Kama shosho yake, kuna kitu itahappenia huyo mtoi. That thing haiekagwi nguvu na God, inaekagwa nguvu na mapepo. Always remember that. God hakuwagi kwa hizo cultures, never. Kuna the cultures, hiyo iko Matthew chapter 23. Kuna the traditions of men na kuna the word of God. Na Mungu hakuangi in the traditions of men. Mungu husimama na word yake. Okay? Because yani unataka kuniambia shosho, mtoto wangu siwezi jinyolea. Hivyo ndio unataka kuniambia? Mtoto mimi nimezaa, siwezi mnyoa nywele yake mpaka nikuletee, na nisipo mnaniambia kitu fulani fulani itanihapenia. That is where your faith comes in. Pray for your children, because kuna watu walikaa mahali wakatufunga wakasema hivi ndio tutakaa, na ukijaribu ku break those barriers unaambiwa kuna kitu fulani fulani ita happen. Never be a slave because of culture. Never. Ile kitu unaona Doreen, na sisemi ati wale wanataka kupeleka watu hiyo wakanyolewa na mashosho ni vibaya. Hiyo mimi sijasema hivyo. Mimi nimesema wewe unafaa kuwa na uhuru ya kujitawala. Okay? Where there is God, there is peace and there is freedom. Galatians chapter 5. So hii mnaniambia nisipofanya hivi ndio nini ita happen na hayuko kwa word ya God. Nini unaniambia? Okay? So no freedom. Usiwekwe kwa culture kwa kila kitu, yani unasundwa pale kwa kona. Unawekwa kwanza, unajua culture huanga ina rule na kitu inaitagwa fear. Msipofanya hivi kitu fulani ita happen. So God doesn't rule with fear. No. But Satan waga na rule na fear kwa kingdom yake. God waga na rule na kitu inaitagwa love na grace. Anakuambia do ile kitu inakufurahisha unaweza fanya as wewe. But shetani si hivyo. Shetani ni law. Anakuambia msipofanya hivi hii ita happen, msipofanya hivi ina happen. Anawarule na fear ndio aweze kuwa control. So many people in the traditional African cultures today as we speak wanakontroliwa na those African traditional cultures na fear. Fear ndio inawa control. Si ati wanapenda culture z. Because how comes mi ndalea nywele refu as a woman, hazi yangu akikufa, kitu ya kwanza mnanilalisha na maiti. Mi nalala na maiti kwa kanyumba kamoja kama bati ama ni kama nyasi kako hapo nje. Mnaniletea maiti kutoka mochari, nikuje nilale na hiyo maiti, alafu ninyoe nywele yangu ile nilikuwa nimelea refu. Na wanakuambia usipofanya hivyo. Unaelewa? So wanakurule na fear na wanakurule na mapepo. Usipofanya hivyo kuna kitu fulani fulani itakuhapenia. You see? Na wanakuambia example, kuna mtu fulani hakufanya hivyo na hii na hii na hii ka happen. Na usifikirie ni uongo, ni ukweli ili happen. Lakini haiku happen na nguvu za Mungu, ili happen na nguvu za huyu mwingine. So never be slaves of cultures. Usiwahi kubali. Usiwahi. Doreen?
Yes, mwalimu.
Okay.
I remember that time mi sikuwa born again, so yani nilikaa na mtoto 2 years, mtoto sijai mnyoa nywele mpaka nikapelekea shosho yake. So but naelewa juu sikuwa born again, sikuwa strong in Christ. You know, if hii kitu utai overcome once uko strong in Christ, because kama tena uko strong in Christ, hizo those things they must happen.
Yeah. It is not about being, it is not being, sorry,
So after kujua God vizuri vizuri, nikakaa strong in Christ.
Wacha nikukate. It is not about being strong in Christ.
Yeah.
No. It is about being born again peke yake. Because when you get born again, you are strong in Christ. Hakuna lawama kwako, lawama yote ni ya Christ.
Mtoto wako asipofanyiwa kitu fulani, kunyolewa, wakisema hii na hii na hii ita happen because, then Yesu akiulizwa anasema zi, mi already nishalipia hiyo kitu, so mwezi roga huyu, because inakuanga ni uchawi. Sorry to say, some African cultures zinakuanga witchcraft, zinakuanga witchcraft. Kitovu ya mtoto wako ukikata hiyo kitovu wanaitaka waipeleke waichimbie kwa shamba. Sasa inafika mpaka mahali natoka na umbilical cord, kitovu, eh? Natoka nayo Pumwani Hospital, naanza kwenda nayo mpaka nini Shemahoho, nasafiri nayo na gari kama mchawi, naenda mpaka ushago, wanaenda wanafanyia matambiko, then wanaweka kwa shamba, wanachimba, inawekwa. Mtoto wangu ule mi nimezaa wamefunga kwa hiyo shamba, siwezi kubali. Wao ndio watafungwa kwa hiyo shamba. Mtoto wangu ni mi nimezaa, hatujazaa, ni mi nimezaa. Sawa? So freedom starts here. Kama mama yangu alinifanyia hivyo, mi mtoto wangu sitafanya. Freedom starts here. Hata generational patterns na generational curses usikubali, usikubali. Don't pass. Eh? Kama uli receive poverty from your parents, waka receive from their parents poverty, wanaku hand over, don't hand it over to your children. Kata. Be a new beginning to your generations. It is possible. Kama vile huyo mtu mmoja alianza umaskini kwa familia, itaisha na mimi hapa. Huyo mtu mmoja alianza divorce, itaisha na mimi hapa. Huyo mtu alianza nini child mortality, watoto wanakufa mapema mapema, inaishia hapa. Eh? Kijana wa kwanza lazima akufe, inaishia hapa. Kijana wangu wa kwanza akufi. These are traditions. Na shetani waga hapo waone zimeenda vile yeye anasema. So it starts here. Usikubali kuingiana na any African culture ati kiholela holela ati unasema okay, unajua sisi Waluhya, unajua sisi Wakikuyu, unajua sisi akina nani. Are you not born again? Don't you hear what the word of God says? Galatians chapter 5 inasemagaje? Those who are in Christ are new creatures. All right? 2 Corinthians 5:17. But Galatians chapter 5 inasemanga, stand fast, very fast, in the freedom wherewith Christ has made you free, and do not be entangled again. Usishikane shikane tena na mambo inakufunga. Toka huko. Kata minyororo ya culture. Eh? Kata minyororo. Wacha kukua just anyone. Christ died for your freedom. Yesu alikufia vitu zingine, si dhambi peke yake, but alikufia vitu zingine kama hizo. Usipo kutaenda hivi. Usipoleta mtoto tumnyoe, anyolewe na shosho yako, kutaenda hivi. Usipotajia mama yako mtoto ama baba yako ama anko yako ule anaishingi na huku sijui wapi, itakuwa hivi na itakuwa hivi. So wamekushika hivi wezi na wewe ati umeokoka na unasema go, Bwana ameniokoa, I am a new creature. Which new creature are we talking about? You are just an old creature. It is all in your head. You think you are a new creature, but you are not. Stand fast in the liberty wherewith Christ has set you free. Licha lazima, si kubembeleza unabembeleza. Christ has set you free. You are free indeed. You are free indeed. To those wanazaliago kwa dini zingine zimewashika hivi, unaambiwa ukitoka kwa hii dini tunakuua. Kufa kwa mikono ya Kristo. Die in the hands of Christ. Because those family members kwa hiyo dini umezaliwa wamekushika sana, wanakuambia usitoke, ukitoka tutakuwa, because of fear. Sasa umekaa, you will lose your life in the family, na familia haitakuokoa siku ya kiyama. Yesu mtapatana naye live live. Mungu atakujaji wewe, na ukianza kumwambia unajua mama yangu alisema, akwambia mama mgani? Mi nilikuumba, si mama yako.
Unajaribu kumwambia, unajua nini waliniambia, uliambiwa nini? Mbona hukusikiza mimi vile nilikuambia? So be loyal to Christ. Be loyal to God peke yake. You see? You'd rather be vile wasa wanasemaga ati mwacha mila ni mtumwa. Hakuna kitu kama hiyo. Hizo kwanza bado hizo ni ma statement za kutushika. Mwacha mila si mtumwa. In fact, mwacha mila ndio anakuwaga free. Yeah. Mwacha mila ndio anakuwaga sasa free. Because you cannot tell me that umezaliwa kwa dini fulani ama culture fulani, wao ndio sasa wanakuown. Na usipo hiyo jina kwanza mi inanikasirishaga sana, because mi natafutaga opportunity nikanyange kanyange culture nione sasa ni nini ita happen, because mi hakuna vile unaweza nitisha. The word of God inasema I am free. Culture yetu inasema nisipofanya kitu fulani nitashikwa. I've tried several times. I know. This is my sister is here. Anaweza kuambia nimejaribu jaribu kukoroga koroga culture yetu nione ni nini inaweza zaliwa, na hakuna kitu washaizaa. Terry Nyambura anajua. Nimechokoza chokoza culture. Eh? Mahali wanasema usifanye hivi nafanya. Nione sasa wale wazae wakiwa nini? Wale wa wanaitwaje wahenga. Sasa wahenga. Sasa mi wahenga hawezi niambia. Mi ndio naambia wahenga. Because there is no way, and I keep telling you, there is no way utaongozwa na watu wako kwa shimo, wanakuongoza na misemo yao na tambiko za kumwaga damu ya mbuzi na kondoo. Wanasema usipofanya hivi, usipofanya hivi, hii na hii ita happen. Wacha sasa i happen. Mimi ni either niamini Christ anasema I'm a new creature and I am free. Ni either niamini hiyo ama niamini guka yangu. Choose, you cannot do both. So jikaushange saa zingine. Wacha kuwa lukewarm. Mdomo tu ndio inasema I am a, ati kwanza mpaka unatoa memory verse kwa kanisa. Jimmy Maina. Memory verse mnajuanga sana, but you don't believe what you see. Kwa kanisa unasema ati my name is Mercy Ruth. I have a memory verse. Nimeokoka. I have a memory verse. Galatians chapter 2:20 inasema whoever is in Christ, I am crucified with Christ. It is no longer who I live, but Christ lives in me. The life which now I live, I live say. Ya kujua culture ni gani mzuri we unafaa kufanya na ni nini ingine haufai kufanya. Na nashindaga nikiwaambia kuna vitu zingine kwa culture zinakuanga poa, kama vile sasa kikwetu tukienda kununua msichana, Wamama wanasimamaga kwa mlango na mandizi, wanaanza kusema tutaingia. Wale wengine wanasema hamtaingia, tutaingia. Wanaambia sasa ndio muingie, wanawachotea kitu kidogo. Edith anajua, Edith Nduta wanampatia, sasa ni rorasho, wanapatia wale watu kwa gate, wanaingia na mandizi zao wakiimba goko ne kwao, goko ne kwao. Sasa wanaanza kuimba na mamandizi wamebeba hivyo, wanakaribishwa. Wazee wamekaa hii side wa huko, wazee wale tumekuja nao wanakaa hii side, Kena najua pia. So hizi vitu ni poa sana. Oh, culture. I've dealt with so many. I've dealt with so many. Mzee dem anakuambia mimi nilihave kufanya this and this and this ndio tulipe hii na hii na hii deni, sijui deni ya nini. Wanaitaga deni ya shosho yako. Sasa shosho mimi hata sikumpata deni ya ni nini tulitishana na yeye. Niko na deni yake aje. So ni misemo, alright? Okay.
Kusimama
Na mimi sijasema usiende kunyolewa. Mimi nimesema uamue.
na imani yangu ndio itaniokolea because I can do.
Yeah.
Hapana.
Na ndio nakwambia Doreen, mimi sijasema usiende kupeleka mtoto anyolewe.
Yeah. Ni kusimama na faith, stand still na faith, yeah.
Yeah, you have your own freedom. Ukitaka aende anyolewe, wacha aende anyolewe. Mi nimehubiri tu.
Sijasema hivi ndio mnafaa kufanya in your cultures, no. Unajua mtu ana matters sin, hiyo ndio naweza kuambia hii kitu hapana, but matters lifestyle I cannot. Siwezi kudictatia, wewe ndio utadictate vile unataka kulive. So wacha tuendelee kusoma. Leo tunasoma Isaiah chapter 21. Isaiah chapter 21. This is the fall of Babylon. This is the fall of Babylon. Okay. Sawa sawa. So wacha tuanze. Yes, Kasandi. Kasandi ulikuwa na?
Kapani has a question, teacher.
Okay.
Teacher, sina swali, nataka kusema mimi nilianza kukua mtumwa kitambo, hakunanga kitu yenye naambiwanga ushago. Nakubali, nakatanga kila kitu.
Eh.
Usikii huu mtoi wangu mwingine ni waliongea watu wakina Jeff waliongea mpaka wakachoka. Mtoi alinyolewa nywele ile ya bata, alinyolewa after 2 years. Wase walikuwa wanadhanianga ni mtoi wa mwalalo, nilisema anyolewi. Sasa hata wacha niseme vitu zingine tu ni God tu. Ai, mi sijai subscribe kwa hizo vitu. Kuanzia kitambo na kuanga tu wanasemanga mimi nakuanga mtumwa na sijaishtuka. So nime grow up nikagundua, ah, kumbe nilikuwa right all along. Sasa sinanga fear. Usikie hata huwa hawezi nyolewa. Hadi Jeff anajua mpaka hawezi niuliza. Kuna siku nilisikia akiambia mamake, "Eh, huyu kichwa ni mbaya, cheki hiyo story, wacha tuachane tu nayo, tutaongea siku ingine."
Ehe.
Na niko nasikia poa tu teacher, juu mimi na feeling saa zingine ni poa tu kukuwa na mind of kuna watu wanakuwa tu born, najua huwa ina pass out like ni kama ni rudeness, ni kama unafikiria sijui nini, but inakujanga tu eventually.
Eh.
Mi sasa stories za culture sijawahi kuwa.
You see, Kasandi, unasikia vile wanakubadilishiaga ati mwacha mila ni mtumwa. Whereas wao ndio watumwa wa mila, si sisi tuliotoka kwa mila. Sijui kama mnaelewa, wamekubadilishia hivi, mwacha mila ni mtumwa. Wewe ndio uko free. Sasa ule ako kwa hizo mila na desturi, yeye ndio mtumwa wa hiyo. Yes, vile tu word ya God imesema ati to whoever maketh a law, to him it shall be a law in the book of Galatians. So wewe ukitengeneza sheria itakushika wewe, si sisi, usitushike na masheria zako. Thank you Kasandi. Nani chairman?
Ni aje teacher na kanisa la Bwana.
Poa sana.
Ndio nimefikiria kwa hiyo kitu hiyo venye Kasande amesema ina apply kwa any born again Christian mpaka lukewarm,
Okay, that is the question.
sababu okay, naangalia mtu ajaokoka, usipofanya hizo vitu utagongwa.
Utakulwa.
Number one. Usiende kuchocha beshte yako ambaye hajaokoka, ataumia.
Yeah.
Haya, what about lukewarm?
Now, a lukewarm Christian.
A lukewarm Christian.
Now, Yesu alisema poa sana about lukewarm Christians pale in the book of Revelation. Yesu alisema don't be cold and warm the same time. Itakutema, usikuwe vuguvugu yo. Kama wewe ni moto kuwa moto, kama wewe ni mbaridi kuwa mbaridi. Meaning in Christ there is no lukewarm Christians. Hiyo ni jina tu yetu. Hiyo tu ni jina yetu. So ni either ukuwe kwa Kristo huwezi gongwa, ama ukuwe kwa dunia unaweza gongwa. So kwa Kristo, as far as God is concerned, huwezi gonga mtu wake. So utagonga wale si wake. Mwai.
Oh, nilikuwa namaanisha okay, unajua kuna mtu ako saved lakini ni lukewarm na yeye anadhani ako saved.
Yeah. Sasa huyo si saved.
Yaani kumaanisha unapata kapombe si kabaya.
Huyo si saved. Ah ah. Mwai.
Unaona kapombe si kabaya.
Ebu sikiza Mwai.
Unaona?
Mwai sikiza. Mwai sikiza. As far as now Christ is concerned, that is not his.
Ala.
Yes. Si imeandikwa kwa Biblia, there is no lukewarm Christians in Christ.
Okay.
Now skiza. This is now the difference. Unaweza kuwa ndio kwa Kristo, lakini unatenda dhambi. You are still Christ, anakupatiaga grace. Mahali una fall short. Huo ni wake.
So kwa huyo Mkristo bado saa zingine ana struggle na pombe na ako born again kabisa, bado hamuwezi mgonga na culture, because kwa God, God anajua this is a born again Christian. Lakini kwa watu wale vuguvugu, ni watu wale wanakuwaga mguu moja ni kama wako kwa God, of which hawakuwagi kwa God, na mguu moja ni kama wako kwa world na hawayuko kwa world. Yani unaonaga ni kama anacheza, yani ni watermelon. Sasa exactly.
Hao ndio naongelelea hao.
So the world cannot, Christ cannot claim him or her. Haiwezi. Huyo si wa Christ. In fact, firimbi trumpet ikapigwa sahi, haizi enda. Lakini ule mtu amefanya dhambi na ameokoka cha ukweli, lakini ameanguka kwa dhambi, Mungu hata akakuja anaweza enda naye bado. That is what we call grace. Because salvation haikuwagi based na wewe. Salvation is of the Lord. So huwezi, culture haiwezi gonga mtu wa Christ. So swali ifai kuwa na ule lukewarm. Huyo lukewarm si wetu. Aha, Mwai tumepata
Hapo iko sawa.
hapo, iko clear Mwai. Yeah. Yaani hamtaki tusome Dorin, leo hamtaki tusome Isaiah chapter 21.
Teacher, teacher,
Yes.
teacher, na unapata mtu huku ushago ni pastor na ana practice hizi vitu, sasa unashangaa which ni God gani ana serve, because you can't serve two masters. Ako kwa culture na bado ni pastor na preach. So like check kama watu kama hawa wapi wameenda wrong.
The word is very clear. Those who are born of God huwa hawasin. Sin inakuanga foreign in their land, in their lives. Though sisi tumeokoka unapata umesin. As far as God is concerned, you are not a sinner. Ni sin umecommit. That is very different. Kuna sinners, as far as God is concerned, you are not a sinner because you are in Christ. You are righteous. You cannot be righteous and sinner at the same time. It is impossible. But sasa, these righteous people, they commit sin. Ni kama mtoto wangu ni wangu, si wa jirani. Huyu mtoto hata ashindwe kusema baba ama ashindwe kusema mama, siwezi mfukuza kwangu juu bado ni mtoto wangu. Huyo mtoto hata akachukua kibiriti awashe nyumba yangu, bado ni mtoto wangu. Lakini neighbor, mtoto wa neighbor, hata akuje aishi na mimi miaka 100, hata ikuwa wangu. Unaelewa? So you are born of the Spirit. It is irreversible. Si kitu unaweza reverse. Mtoto wangu hawezi rudi kwangu tena akuwe wa jirani. Kama ni wangu ni wangu. So we are righteous people, alright, but we commit sin. It is very different. Na kuna wale si righteous people according to the law of faith, and they live in sin. That's why ukisema righteous people they are sinners, hautaweza kuexplain First John inasemaga those who are born of God they do not sin. Utasemaje they do not sin? We sin. You see? But sisi sin yetu inakuwaga different na mtu hajaokoka. Sisi ni kushindwa, tunashindwa kusema baba. But after 6 months tutaweza kusema baba. Okay? After 1 year tutaweza hata kuongea na baba. So as Christians ni tuko training ground. Kidogo kidogo tuko training ground. So that usiwahi point a Christian useme sasa huyu, sasa huyu, achana eh. To his own master he rises and he falls. Na hatutoshani kwa miaka ya kiroho. Kuna mtoto sahi yako anasema da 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 hapa. Anasema da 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 hapa. Kasandi mimi sijataja mtu, si lazima nishinde nikitaja majina. Kuna mtu anasema tu da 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 hapa kwa kiroho. Siwezi taja. But kuna mse already ashajua kuform sentence. Anajua lakini vile haiweki poa. Si unajua tutoto wa 2 years, 3 years wanakuwa wamejichanganisha kwa maneno the same.
Sasa kwa kiroho bado kuna mtu anaweza make statement full na kuna mtu hata anaweza jipresent apatiane the whole story. So ndio tumeokoka sisi wote, but hatutoshani age, spiritual age. Always understand that. So Mungu hu deal na each one of us according to your age, according to your age. If nimeacha hapa watoi watatu, mmoja wa 1 year, mwingine 5 years, mwingine 10 years, niseme niende then nikuje saa 10, wote waniambie, "Ui manze, tuko na njaa, tuko na njaa, tuko na njaa." Ndauliza ule wa 10 years, "How comes haukupika? Na si kulikuwa na unga, kulikuwa na mchele?" But huwezi ambia mtoto wa 5 years ama 1 year kwa nini haukupika. So God wagana deal na sisi individually. That's why usiwahi kimbizana kujudge a Christian. It is impossible. Mungu wake ndio wanajua wamefikishana naye wapi. Kila mtu hujudgiwa kivyake according to spiritual age. Right? So always understand that. So hakunaga lukewarm. Sisi ni dhambi si ufanya. Anaweza kuja asema, "Kwa nini mkupika?" Mimi niulize, maybe nikiwa wa 10 years niulize, "Kwa nini hukupika?" Niseme, "Ah, yeah, nilienda kucheza nikasahau." Aniambia kuja ta, anitandike moja, aniambie next time upike. Nimekosa kukua wake? Hapana, ni dhambi nimefanya na tumerekebishana. Na sasa tunaendelea na tunaendelea. That is the beauty of salvation. I really love it. Like Mungu huwa hatukusanyi sisi wote, anatuweka pamoja. Never. Anatuchambua kila binadamu kivyake. Kristo huyu, Mkristo huyu, Mkristo huyu, Mkristo huyu, Mkristo huyu. So unaweza kuta mtu ana preach vile unaniambia Doreen kwa this nini ushago ana preach na anafanya culture. Unaweza pata huyu hata si wetu. First of all, hata hakuwa ameokoka first of all. Number two, ako kwa stage yake, haelewi about spirituality ikikuja kwa culture. When it comes, ni pastor amepreach 20 years, but ikikuja matters culture ni mtoto wa 6 months. It is what it is. Kuna vitu bado hu understand. Ikikuja kwa domain ya culture kidogo unakuwa mchache. Ukikuja kwa domain ya opposite gender bado uko mchache. Ikikuja ya biashara bado wewe ni mchache. So we don't grow, we grow differently. We grow just differently. So huwezi tena kimbia kumjudge, inakuwa ngumu. Hatujui pastor amefikishana wapi na God. Maybe ni tamaa. Kuna wengine wanaingiaga kwa devil worshippers na these guys are pastors. Unapata msee ameingia kwa udevo na ni pasi. Then itakuja finally after maybe 3-4 years atoke kwa udevo na arudi kwa church kama ameokoka tena, akuje na testimony, "Oh, huko tulikuwa tunakula nyama za binadamu, tulikuwa tunapatiwa manguvu chini ya bahari." Ehe. How comes Mungu hakumuua at that time those 3 years? Huyu Mungu, we ungejudge aje as a person? Ungejudge huo pastor ametoka, anauawa very fast na Christ na anarushwa hell. Kuna watu hufanyiwa hivyo, lakini huyu ameenda 3 years ametoka, kuna kitu ni funzo alikuwa anapatiwa, akuje sasa aelimishe kanisa through hiyo kuanguka kwake. So unapatanga Mungu anaweza kuachilia uanguke kitu ndio uweze kuamka ufunze na uelewe kitu fulani in your life. Yes, anaweza fanya, yaani ukose kupata uanguke, yani uanguke kwa majaribu ndio ukuje utoe testimony vile ulianguka na vile uliamka. God does all these things. Huyu ni Mungu. So Mungu si tu wa kutuimbia lullaby, no, ni wa kuenda na sisi day to day life, na anaendanishaga na kila mtu kivyake. So usifikirie tuko kwa race moja, hatuyuko kwa race moja. Mimi kuna vitu sijaishikanisha na kuna vitu nyinyi already mshashikanisha. Na sasa si ni mimi na preach, mimi ndio pastor. Sasa tena how comes pastor hujui kila kitu? Na hapo ndio washirika hukosea. Because washirika hufikiria pastor ni Mungu. Pastor si Mungu bana. Mwai sasa aje tena? Mimi sikukufia dhambi zako. Mimi si Mungu.
Mimi nafanya dhambi kivyangu. Zingine hata unaweza angalia hivi useme, "Woi, pastor, pastor, pastor," mpaka useme pastor lazima tusimame na yeye kwa maombi. You see? We sin differently. We really do. Pastors and the ministers of God, they are not gods. These are just employees. Wamepatiwa kazi na God na ka anointing ka kufanya hiyo kazi. But struggles zao ni the same na the other people. Kuna kitu sijai rada, kuna kitu wewe usharada. So usinione hapo ukadhani ati ah, huyu msee sasa ameshikanisha kila kitu spiritually. Spiritually gani? Saa zingine hata mimi najitisha. What are we saying? Christ is complete. No man is complete. We are in a journey of perfection. It is a calling, Mwai. It is a calling. Be perfect as your Father in heaven is perfect. So it is a calling. It is not by default. What is perfect inside of you is your spirit. So your soul is not yet perfect. Mawazo yako, will, emotions na desire, they are not perfect. They have not aligned like the spirit of the Almighty God. So your soul, 10:38 na 10:39 Hebrews, it is not yet complete. Ati, for we are they who are saved bit by bit to the saving of the soul. So to the saving of the soul, it is a process. It is not by default. Ati sasa umesevika kila kitu shwari. No, unaanza sasa kutrainiwa mambo ya kiroho in your soul. Soul kuna saa zingine zinakataaga kupatana na the flesh. Mawazo yako inataka kufanya hivi, mwili yako inataka kufanya hivi. There's a time tulikuwaga na my friend. I think nilikuwaga 4, 3 years ama 4 years in salvation. The guy was not, in fact alikuwaga Erico. Alikuwaga Pastor Eric. Pastor Eric at that time was not born again. 2012. Because alikuwa born again 2013, I guess. Sasa this guy tulikuwa na mimi nilikuwaga saved. Nilikuwa I think 3 years in salvation. Wacha nikuambie, mimi bado unajua bado pombe haikuwa imenitoka kabisa. Bado nilikuwa na struggle na pombe at 3 years in salvation. It is a journey, a very serious journey. So mi naonaga mtu ameokoka jana, then unakuja kuanza kuniambia, "Pastor, nalemewa, sijui niache," na ni wiki moja ameokoka. Mpaka naona sasa Yesu, oh Yesu ameniwacha, naona ni kama nimeanguka. Oh, mimi nilianguka mpaka nikaacha kuanguka. You see? At 3 years bado nilikuwa na struggle na pombe. Niliacha pombe nikiwa 4 years in salvation. Moi hata umefika 4 years in salvation. Mi nilianguka nikakurumana. So this time Pastor Eric hajasevika at that time. Namwambiaje? Kuna mahali tulikuwa tumekosana na God, hatuko tumepelekananga poa. Because huyo naye amenisukuma niende ministry na mi sijui nitafanya nini, sijui nianzie wapi. Sina mtu wa kuniambia kanyanga hapa, kanyanga pale, sina. Sasa akakuja akafanya biashara yangu njia fulani fulani, hiyo biashara ikaisha, nikakasirikianga God, nikakasirikia God, na mi nikasema hiyo siku nakata maji mbaya, kwanza nalala klabu. Mimi nani, kitu ya kwanza ilikuwa kuondoa Roho Mtakatifu. I knew the process. The process I did first of all, because kabla nilewe na hiyo pombe ilikuwa inaitwa, ilikuwa inaitwa sijui Blue Moon, kilikuwa kinatoshana hivi kimzinga, because nimeshindwa kabisa kwenda kubuy. Tuko na Pastor Eric ndio ile Wines and Spirits, nashindwa, anashindwa, mi ndio niko na do, naenda kuenda two steps, narudi nyuma four steps. Pastor Eric anashindwa rada. The tug of war in me ilikuwa like ni watu wananivutania. Mmoja ananivuta niende kwa Wines and Spirits nichukue makali, mwingine ananivuta ananiambia hapana. Nikajua sasa the Holy Spirit hapa ana win. Nakwambia tulikaa hapo like 45 minutes tukidebate to buy tusibuy. Tukaka. Pastor Eric anashindwa, huyu mtu ni nini namsumbua? I wish siku moja akupatie hiyo story. Mwai ndio mnaweza ongea naye huko.
Anashindwa, huyu jamani nini namkula? Si ndio ile wines and spirits? Si uende ubuy, tuende tukata maji kwanza, tuende tao baada ya kukata maji. What I did, nilikuwa na design ya kuondoa the Holy Spirit. Nikitaka kusin, nilikuwa naenda napiga flash ya keg. So I knew the process. So nilienda kwa klabu fulani hapo nikapiga keg. Keg ilikuwa 35 bob. Kikombe ra, unajua hiyo haina ukali, makali huwezi piga hivyo, utachomeka lungs. Nikapiga vua, the Holy Spirit akaondoka zaga. Sasa akanifungulia njia vizuri, nikaenda nikashika hiyo makali bila swali. Sasa hizi nivuruta, sasa nishakubali mambo ya shetani. Aya, tukaenda tukalewa, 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 tukalewa. 4 years in, 3 years in salvation, I guess. 3 years in salvation, 2012. Then tukachukua pikipiki tao, tukajirusha mpaka asubuhi. Mi nilikuwa najisikia asubuhi club, nilikuwa najisikia home kejani saa I think 5 asubuhi. Nikaamka saa 2, nikaamka kuomba msamaha Mungu. Ati oh Mungu, unajua nikukoseshwa, oh tafadhali nisamehe. Hizo vitu zote mi nimefanya, najua yaani God unaweza fanya sin then unakuja kuambia Mungu pole baadaye. Saa hizo ushatindi, ushakunywa. What am I saying? The journey of salvation is very personal. Mwai, you left alcohol one day. You see? Uliokoka na ukaacha na hukuwahi rudi nyuma tena. Mimi, it took 4 years struggling with alcohol and cigarettes. 4 years. Mwai, uliacha pombe na sigara na miraa one day. Mimi sikuacha. So what am I saying? Stop comparing your journey with others. Mtu hiyo siku angeniona angesema sasa hakunanga wokovu. Kumbe nimeokoka, ni ile tu naishi kwa dhambi. Na commit dhambi hapa, na commit dhambi pale. But my heart, kama Yesu angekuja saa hiyo tungeenda naye, I'm saved. Ni vile nashindwa pia mimi nitatokaje kwa dhambi. Juu pombe ilikuwa imenichukua kabisa. Never compare your salvation with anyone else. It is very personal. In fact, that's why inaitagwa a personal relationship with Christ, not a communal. Okay? Not a communal. Si communal ati sasa si ni mbogi tumeokoka. Hatujaokoka, ni mimi nimeokoka. And I keep telling you, check your faith. Your faith is not mine. And your place uko si mahali mimi niko. Kuna kitu ingine inaweza, maybe kuna kitu inaweza chukua 6 months mi kuelewa, we ichukue 10 years na bado utaielewa. So have faith in God. The first step is to be born again. The second step ni kustahimili kwa hiyo kitu. So some people can be preaching but kuna kitu ana struggle nayo. Some people can be healing but kuna kitu ana struggle nayo. Mungu ule ako mbinguni ndio anajua gani nani ameokoka na nani hajaokoka. We inaweza kupiga chenga ukichukua na muonekano wa nje, inaweza kupiga chenga kabisa. Yeah. So give people grace because it is only the Lord who knows the spiritual age na level ya mahali ya Christian amefika. Okay? Sawa sawa. Any question? Any question? Unaona mnanyamaza ni kama hakuna kitu mnapitia.
Teacher,
Yes, Kasandi. Kasandi, kwani ni ngori gani tena?
Teacher, ni vile tu nawonder, kuna statement nilisikia mahali nikashindwa, kweli salvation ni nini kama ati wewe umeokoka alafu umenyamaza tu, umekaa hivi na mbogi huwezi waambia anything kuhusu God, ati wewe salvation juu ni yako na ni personal. Una feel like mtu mwingine akiongea kuhusu salvation ni kama ako too loud. Yani nashindwa boundaries ziko wapi? Niko supposed juu sasa salvation ni personal nikaange na wokovu zangu ama juu bado same same Biblia inaniambia ati niko supposed nikitoka hapo nje na win souls na speak life into people. So mbona mtu afikirie niko so loud kwa faith yangu na yeye asema ati ni vile nakuwa nimeokoka, lakini vile nachezanga chini, sitakangi story mingi.
So nashindwa boundaries.
Acha nikuambie.
Boundaries ziko wapi?
Kuna siku nilipreachianga jamaa fulani. Huyo jamaa ni, in fact huyo jamaa by the bado yeye ni pasi. I preached to this someone. I remember tulikuwa kwa reli ya train. Railway line ya train. Akaniambia, acha nikuambie Muriranja, mimi yenyewe siwezi kuconfess ati nimeokoka kwa people. Sasa hizo mimi nakwambia nimechachisha. Hata kwa klabu tukilewa, mi nilikuwa na preach nikiwa na kikombe ya pombe. Na preach na preach. Sasa hiyo nimelewa, na preach na preach na preach. This guy alikuwa ananiambia mimi sina hiyo nini ya kupreach. Siwezi confess. So alikuwa amefichaga salvation yake for a very long time. Now he's a pastor. Anaendaga evangelism peke yake na anapiga. What are we saying, Kasandi? These levels, they are not the same. Always understand that. There's a Christian unaweza mwambia, kwa nini hauconfess Christ to the rest? Imagine vile bado hana hiyo courage ya kuconfess Christ mbele ya watu. Okay? So we kama uko nayo, well and good, but don't discredit the other. Ukisikia tu mtu amekuambia mimi nimeokoka, that is full stop. Huwezi anza kumwambia hapana, we hujaokoka kwa sababu. There is no standard of this is saved or this is not saved. Mungu ndio anajuaga huyu ndio amesevika ama huyu hajasevika, huyu ni wangu ama huyu si wangu. So give them grace, continue what you are doing, but waachie. You never know mahali maybe ana feel shy, maybe ana feel ni too much, mpaka wakuje to a place na Christ amuoneshe. Yeah. All right, Kasandi.
Iko sawa, teacher.
Yeah, it is like that. Acha tusikie Dorin, alafu Cedrico Dorin.
Cha bado niko hapo kwa mapasta. Juu najua in journey ya salvation kuna ile part inakuanga kufinyangwa, like si God anatembeanga na wewe kwanza, anakufinyanga finyanga, anaangalia tu tabia twako tubaya tubaya, anatu expose, anakuexpose, unatembea ukituacha.
Yes.
So kuna hiyo process mtu unapitianga ndio akupe sasa title ya kwanza kazi yake. So teacher, unaweza ingia tu kwa kazi yake ufanye kama hajamalizana na wewe kukufinyanga, but it can bring it in shida huko mbele.
Acha
Kitu mnafinya okay, chingi au nakuanga aje? Make me understand.
Acha nikushow. Na whoever anataka kukuwa pastor, kuwa pastor ni process, si pastor minister, because pasi ni moja tu, ni one finger kwa the fivefold ministries: prophet, teacher, pastor, evangelist, I think na uwe apostle. Mungu akitaka kukupatia kazi yake lazima akupeleke training. Hauwezi amka siku ya kwanza ukuwe pastor. It is impossible. Very impossible. Lazima upigishwe zoezi. Ukiona mtu na ni ukweli, sisemi fake pastors, I'm talking about true pastors. Lazima waende shule ya Roho Mtakatifu. That is a must. After kwenda juu hiyo shule ni ngumu. Mi nimekuwa hiyo shule, I can tell you. I'm now 17 years in salvation, right? As this July 17th. Yeah. July 17 nitafikisha 17 years in salvation. Wow. Okay, noma sana. So July 17 ikifikisha, I have been, nimekuwa na kastori na Christ ka uchungaji, yet bado si yuko complete. That is the truth. So according to kazi yake atanipatia mahali anataka. Tukiendeleaga vitu zingine. Joshua Selman, Edith. Joshua Selman, as you namuona kwa Joshua Selman, the guy is not complete. In his pastoral work, the guy is not complete. Akakwambia zile vitu ana struggle nazo, hata unaweza mwambia aje. Juu pale unamuona, have faith in God, have faith in God. Saa zingine hata yeye anakosa faith. So this is the word of God.
It is not my word. Okay? So what I do, mi nakujaga hapa kusema word ya God. Nakubali the Holy Spirit anitumie, but mimi I am an naweza semaje? Hiyo kizungu, saa zingine kizungu inapiganga chenga, inakimbia, ndio unaiona lakini inatoka na masikio. Inaitagwa aje? Ni incomplete ama ni nini? As a vessel, God is perfect, but I am an imperfect vessel. Bas, hiyo ndio jina, hiyo ndio kwanza statement. God is very perfect na his word is very perfect, but this vessel is not perfect. Mi nashangaga watu wale wanaonanga mapasta ama ministers of God ama evangelists ama prophets ni kama mamiungu. Hakuna miungu. Simuelewe vile mi nawaambia. Si mi niko huduma. Niko huduma. This is my 12th year in ministry. Nimepiga, this is my 13th year in ministry. Not in TikTok. 50, 40, 13 years in ministry, full time. What am I saying? I am an imperfect minister, but the message is perfect. When you read the book of Corinthians, inasemaga, imagine God hakuona aeke glory yake kwa angels. Aliona aeke glory yake in earthen vessels. Earthen vessels. Imagine glory ya God. I am the temple of God. This is the temple of God and it is imperfect. So God ana live in me na mimi imperfect. There is no time in this world uta attain perfection. Utakuwa perfect in some areas. But as far as God is concerned, you're not yet perfect. So perfection yako itakuja ile siku utanyakuliwa na Mungu. That will be now complete. Okay? So mi naweza kosa kukuwa na kunywa pombe because mi sikunywi, mi si mlevi. Mi sivutagi sigara. Lakini unapata kuna tu vitu fulani mimi na struggle nato as a pastor. Eh? Na ndio nawaambia you must give the ministers grace. We are not gods. Dawit, I'm not a, mi si Mungu. Mi si Yesu. So give me grace pia, Edith. Saa zile nimekosea, give me grace. Because I'm not a perfect being. But people wanaekaga these ministers in high regards. Like huu msee hawezi kosea. Sisi hukosea. We sin. Maybe we just sin differently. You see? Maybe huwezi nipata na uongo kwa mdomo yangu. Okay? Mimi huwezi nipata, tuseme mimi huwezi nipata na uongo kwa nini yangu kwa mdomo. Na wase wale wananijua personally, mi ni ngumu sana nikudanganye. Hiyo nayo haiwezi. Mi nakwambiaga ukweli, umwe. Umwe, lakini sasa iko tu hivyo. Na mi huwezi nishikanisha hata ndio my sister anapiga makofi. Mimi uongo ni ngumu sana upate lie in my mouth. Ngumu sana kukudanganya. But unaweza pata kuna kakitu kengine kale Masika Sandi siwezi anza kuongea hapa Masika Sandi because unangoja pastor amwage unga, hako siwezi waambia. Na kale kengine bado sijakuwa perfect. Na kale kengine, na kale kengine. Okay? Na zile zako bado mi uniambiangi, kuna zile bado Margaret Kimani haujakuwa perfect kwa ile ingine na ile ingine. So what are we saying? Let us give grace to one another. We are not yet there. We are still in the world. Okay? Naona kuna mwingine anasema ama resurrection unamaanisha not okay, mtaita resurrection, but ile siku utapatiwa mwili mpya utakuwa perfect. Your soul will be perfect, your spirit will be perfect, also your flesh will be perfect at that day. Mi napitia kajaba, in fact Sunday ni kama I resurrected. Mi napitia kajaba, in fact Sunday. Au maybe ulipitia kajaba. If you are born again na bado unashikwa na jaba na what, continue in Christ. Zitakuja zikifade away. I was there for a very long time. Nilikuwa nashindwa kujitoa. Believers of ancestors na believers of Christ, which is which?
Believers of ancestors and believers of Christ, which is which? Which is which according to what? Okay. Haya. Wacha tuone, this is Cedrico from Bomet. Cedric. Cedric.
Yes, praise God kanisa.
Amen.
I hope mko poa. Yeah, so mi yangu ni testimony ndio ndio. So nikikuja Nairobi nilikuwa nimepanga like kuanza ku preach kwa train hizi za kutoka Githurai because tuna stay Githurai. So kupata jioni nikitoka job niko attachment hapo tao, like mi hadi first day the Holy Spirit tu alini prompt bana, yani naisikia tu ni very audible, ananiambia we amuka bana, huwezi kuwa umekaa hivi chini na wasee hapa hivi nje wako like they desperately need to hear this word. So from that day, and I remember like kwanza like nikianza hiyo job niliingia 5 days fasting, so nilikuwa na hiyo njaa na hiyo nini, hata jioni after job ni mimi nayo mpaka huku Ghetto. So nashukuru God and thank you guys. Kama uko na hiyo message ya God, please pelekeana jo. The world desperately needs us, man, and na God ataonekania pia. Thank you, thank you, thank you Cha for nurturing us.
Ni true. Ni true.
Hatuwezi kudisappoint na pia hatuwezi disappoint God.
Yeah, true.
Yeah, thank you.
Na Cedrico, sai as we speak uko wapi?
Niko Ghetto,
Ala.
huko ndio home.
Ulitoka Bomet?
Bomet niko huko shule, so sahii nimekuja Nairobi, niko attachment, but home ni huko tu Nairobi.
Eh. Eh. Oh, na sasa Cedrico, Sunday utakuwa wapi? Sunday, this Sunday.
This Sunday niko tu around.
Sasa si ndio hiyo? Ndio hiyo sasa. Sasa Sunday sisi tuko na meeting ya wanaume. Turn out. Okay? Turn out in large numbers. Tutakuwa South B. Sisi tunapatanaga hapo na si unajua, si kuna poster si uliona Cedrico iliyeko last week. Si ndio?
Nilicheki hiyo story yote najua.
Tulipostpone kwa sababu ya nani? Who is this? George. George atapatiwa, yes, exactly.
George.
Atapatiwa leave yake ya polisi this week. So last week kama tungemeet this week. Akajiomba, so tulipostpone kwa sababu yake. So this coming Sunday, I think ni May 17th, kitu kama hiyo mwai, tutakuwa pale South B. Kuja tukule nyama. Come. Come tujuane, hata tupatane for the first time, si ndio? Na kwa wale wengine wote wanaume wangetaka kumeet, kujeni tupatane South B.
Yes.
Tutakuwa na men's meeting hapo. Alright, thank you Cedrico.
Waga inabamba sana.
Waga inabamba sana.
Sichani kujeni wanawishe mkono.
Huko kuna waiters. Kwambia Kasandi huyu. Alright. Acha tuone another question. Huyu ni Mbi, anaitwa Mbi. Anaitwa Mbi. Mbi anasema kuna time unakuwa weak, unashindwa kuomba ama kusoma neno. Yes. Uonga hivyo hata mimi saa zingine inanikalia. We are in the flesh. We are in the flesh. So saa zile imekupata uamke, amka. Saa zile imekupata unalala. Saa zingine unashindwa hata kuamka, utafanya nini? You are still in the flesh. You can just pray in God ndani ndani umwambie niamshe tena. Na God is faithful, huwaga anakuamsha. Cha kushangaza usiku hii nimesoma kama nilikuwa na nyongwa. Okay. Cha kushangaza usiku previously, imagine nimeanguka flat nikishika kikombe kwa kidole alafu sina alama, sina alama, wacha tuone alama hata moja, na kikombe ikapasuka. Wow, that is God. Okay. Okay. Naona leo mshabadilisha kwa question answer tena. Glenn anasema mtu akicommit suicide akiwa saved anaweza enda heaven. Hiyo mi sijui. Sijui hiyo answer. Hii answer ya nani ameenda heaven, nani ameenda hell.
Hiyo inakuwaga serious, hiyo design. Hiyo inakuwaga siri ya Mungu. Amevuna imeenda wapi? Amevuna imeenda wapi? Eh? Because if we speculate, killing yourself is not an option because of hopelessness. Unaweza jipata huko chini hell. But sasa wale watu walionaga mwizi kwa msalaba, what was in their minds? Mwizi akiuawa kwa msalaba wakiwa na Yesu, what was in their minds that huyu mtu anaenda hell? But huyo mtu kumbe wanaongea na Mungu hapo. Who knew? Eh? Who knew? The guy went to paradise. Hmm? Sasa kuna mtu alibakigia akijua huyu mzee aliendaga hell na kumbe huyo mzee aliendaga paradise. It is very hard to know mtu anaenda wapi akikata roho. You cannot, isipokuwa tu God. Okay? Hiyo ni siri ya Mungu. Okay, swali. Unatofautisha aje spirit of God talking to you na thoughts zako? Your thoughts, they are not the word of God. Thoughts zako zinakuwaga zimejaa kitu inaitagwa selfishness. Thoughts zako zinakuwaga zimejaa kitu inaitagwa pride. Thoughts zako zinakuwaga zimejaa kitu inaitagwa violence. Thoughts zako zinakuwaga zimejaa kitu inaitagwa foolishness. Thoughts zako zinakuwaga zimejaa kitu inaitagwa greed. All these things zinakuwaga in your thoughts. Okay? But the word of God ikiingia in your heart, ukijua ni God anakuongelesha, inakuaga hivi. Mmekosana na mtu kabisa, but una feel grace. Yani una feel kusamehea huyo mtu. That is the word of God. Those are the thoughts of God. Na that is God speaking to you. Okay? Yani una feel kuachia, hata kama mmekosana una feel huyu mtu tu angeelewa. Yani nataka tu peace. That is God. That is God kabisa. Okay? Another nini ya God inakuwaga hauna, you are not selfish. Haujiangalii wewe peke yako, unaangalia both parties. Okay? So God is very different from man. Very different indeed. Ni kama mbingu na nchi. Very different. So those words of peace, those words of grace, those words of wisdom, those words of knowledge zinatokanaga na God, si wewe. Wewe ni opposite ya Mungu kabisa because you are a fallen being. All right, thank you. Thank you. Sawa sawa tu, lakini zimeisha. Rudi Google Meet. Nikirudi Google Meet nataka kusoma. Okay, naona hakuna swali lingine, so mtanikubalisha nisome. Tuko thanks, barikiwa, tubarikiwa pia. Sawa sawa. So this is now Isaiah chapter 21. I hope Google Meet sijafungilia mtu. Google Meet sijafungilia mtu. Doreen, ulikuwa na swali? No. Okay.
Yeah, nina swali lakini sitaki kuinterfere na time yako.
All right.
Niulize kama
Unaweza uliza tu Doreen. Unaweza uliza ndio nijibu ndio tuendelee.
Okay, nilikuwa na swali. Kuna hiyo podcast nimewatch juzi, huyo alienda heaven.
Saidia mama.
Akasema alipatana na angel. Huyo angel alikuwa na kitabu cha right names of alikuwa akivuta akiandika. Sasa akauliza swali, kwa nini huyu angel anavuta majina za Christians akirudi kuziandika? Anasema a Christian akisin anavuta jina yake, a Christian akirepent anaandika. Sasa nikajiuliza, so ukijipata in a position sasa umekufa kighafla na hiyo time ndiye amevuta jina yako, meaning hautaingia heaven, teacher.
Hey, yaani angel ile time amevuta hivi na raba ya huko juu ndio wewe umesini huku duniani then ukufe. Okay, what we forget as humans ni Philippians 1:6.
We really forget. Now, we also forget John 3:16. As easy as it is, we still forget. Imagine. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him should not perish but have everlasting life. God is not in the business of sending people to hell. He is not. Hayuko huko. God ako in the business of muende mbinguni. Anataka guests sana. Shetani ndio ako hapa aone umeenda hell, but it is not God. For you who are born again, and sometimes una feel, unapata umesin na angel wamevuta hiyo jina na ndio umesin na ndio umekufa. It cannot happen. God is not in the business of sending you to hell. Philippians chapter 1 verse 6 inasemaga, he who started the good work in you shall complete it until the day of Jesus Christ. Okay? He who started the good work in you shall complete it. So the Holy Spirit ako na mandate ya kuona umeingia heaven. Mungu ndio ameshika mauti kwa mkono yake. Hawezi kubali ukufe uende hell na umeishi kwa Kristo. It is impossible. Shida inatokeaga hapa, kuishi kwa dhambi. Anakuambia wachana na hii masturbation, unarudi. Anakuambia wachana na hii lesbianism, unarudi. Na unarudi na unamsumbua na unamsumbua na unamsumbua. Anakudeliver but bado unarudi ndani. Kuna mahali Mungu anafikanga, anakuachilia unaenda, because ulikataa kumsikiza. Lakini hii umeokoka, then unajifind ume fall back, maybe ume masturbate mara moja, uko zile za, oh Mungu tafadhali, yani heart yako kabisa haitaki, you're not comfortable with sin. Unaenda wapi? Mungu hayuko in the business ya kukupeleka hell, ako in the business of kukuredeem. Okay? So kuna kufanya dhambi, and I keep telling you, na kuna kuishi kwa dhambi. If you are a Christian and you commit sin, repent. Okay? But if you are a Christian and you are living in sin, be afraid. Be very afraid. Because jehanamu imeweka mdomo yake hivi, iko karibu kukumeza. If you are living in sin, you know yourselves. You know yourselves. Unajua kuna tu sin tuingine, my friends. Inakuwaga tu ni, yani umeangukiwa na ngori. Mtu amekuja kwa duka amekuuliza, boss ako wapi? Boss unasema hayuko. Juu boss alikuwa amekwambia akikuja huyo msee umwambie hayuko. You are not living in sin. You have committed sin. Difference ya hiyo lie na difference ya msee huwaga anashinda kilie ni different sana. He is a Christian or she is a Christian, but kazi yake ni kuswindle watu kwa internet akiwa koningi pesa. That is living in sin. But huyu wa boss yuko, that is committing sin. I wish you understand. There's a very big difference ya kutembea hivi matope ikurukie na urepent, nguo ibaki ikiwa safi tena. Na kuna difference ya kuishi kwa matope kama nguruwe na uko na nguo ya white. Very different. That is very different. In the testimony, Mwai, niliona ile testimony ulinitumia ya the guy that died, the boy that died 40, 30, 18 hours akaenda heaven, Christ akimshow vitu fulani fulani. The guy that died with the skateboard. Mwai, itume kwa group watu waone. Alikuwa kwa Sid Roth, that man. Alifika place heaven akauliza Christ, because Christ alimuonesha sijui ama ni hiyo ama ni ingine, because mi naonanga mob.
Christ alimuonesha earth, akamuonesha kuna wase wako na doa, madoa doa, ako na nguo ya white lakini ako na madoa doa za black. Kristo akamwambia, ni ingine nilikuwa naona ya Tanzania juzi, si not that man, but that testimony you sent me, it is good. So akauliza Christ, watu wako na madoa doa ya white tena ni aje? Christ akamwambia, hao ni watakatifu wangu, ni vile wako na udhaifu wa mwili. Yaani mwili haiwezi kubali ukose doa. Saa zingine unadharau mtu, saa zingine hata unabishana na mtu ndani yako, saa zingine hata unaweza tukana mtu ndani yako. Okay, so hiyo umejiweka doa kwa your gown of righteousness. What you do, you repent. But there is someone who lives in sin, not committing sin. Anaishi kwa matope na ako na nguo ya white. Very different. Always remember. So wewe ndio unaweza jua uko wapi. Personally unaweza jua. Gaga anasema kindly add me kwa group, inbox me kwa namba ya nini? Namba iko kwa bio. Nitumie kwa WhatsApp. Ukishanitumia kwa WhatsApp, utaingia kwa Bible study group, itakuleta the other side of Google Meet. So admins watakubali uingie. Do you know the devil used God's word to tempt Jesus? Yes, he used it. And he will still use it to you. Against you na for you, to you. Ndio uweze kuingia. Podcast zingine ni za of the world, pretending to be of Christ, using the Bible for references. Sawa sawa. Naona time iko sawa. Acha nisome. Inasema hivi: this is now the burden against the wilderness of the sea. Isaiah chapter 21. As whirlwind in the south pass through, so it comes from the desert, from a terrible land. A distressing vision is declared to me. A treacherous dealer deals treacherously, as the plunderer plunders. Anywhere you see a plunder, it is about stealing. Satan is that plunderer. Okay? Inasema, and the plunderer plunders. Go up, O Elam, besiege, O Media. All its sighing I have made to cease. Therefore, my loins are filled with pain. Ukiona Elam, Elam ni Syria. Okay? Elam ni Syria. That is another word over Syria. Pangs have taken hold of me, like the pangs of a woman in labor. I was in distress when I heard it. I was dismayed when I saw it. My heart wavered fearlessly, frightened me. The night for which I longed, he turned into fear for me. Prepare a table, set a watchman in the tower. Place yote unaonaga a watchman kwa Biblia, huwaga inamaanisha an angel. The watchman. You remember Psalms 127 inasemaga, those who, wacha tusome, iko kwa Psalms. Angels wanamaanishaga the watchers. The watchers. The watchers. Inasema, now, unless the Lord builds the house, they labor in vain who builds it. He who builds a house ni wewe. You are building a house for the Lord. It is your own life. If you do not build, if the Lord doesn't build that house with you, you build it in vain. Unless the Lord guards the city, the city ni wewe. Remember Matthew chapter 5, that you are a city standing on a hill which cannot be hidden. It is you. So unless the Lord guards, kuchunga, the city, the watchman stays awake in vain. The watchman, they are the angels. They are they that keep you. Psalms 91. So place yote utaona the watchers ama the watchman. Those are the angels. The Songs of Solomon Ukisoma kuna hii jina sana, the watchers na the watchmen. All right, you can read, you can read. Those are the angels, the watchers. All right, so inasema hivi: prepare the table, set a watchman in the tower. Kuangalia angalia. Eat and drink, arise you prince, anoint the shield. What is the shield? Faith. Ephesians chapter 6, 12 ukishuka. For thus has the Lord said to me, go set a watchman, let him declare what he sees. Wacha that angel aongee. And he saw a chariot with a pair of horsemen. Exactly. Unaona sasa imeingia. This is the same one iko in the book of what is nini, Revelation chapter 19. The Lord and the chariots. Ndio hii. Okay? You remember the chariots of fire in the book of Second Kings? Ndio hii. The story of Gehazi and Elisha tulisoma na nyinyi. So place utaona the chariots of fire ni magari za angels. Mahali utaona watchmen ama watchers ndio nini, the angels. I don't want to refer to the book of Enoch because the book of Enoch is a fraud. That book si true. Inaongeaga so much about the watchers. If you have read that book, Satan knows what he's doing. Okay? So the watchers inamaanishaga the angels. Remember that. As he saw a chariot with a pair of horsemen, a chariot of donkeys and a chariot of camels, and he listened earnestly with great care. Then he cried, A lion, my God, I stand continuously on the watchtower in the day. I have sat at my post every night, and look, here comes a chariot of men with a pair of horsemen. Then he answered and said, Babylon is fallen, is fallen, and all the carved images of her gods he has broken to the ground. Oh, my threshing and the grain of flour, that which I have heard from the Lord of hosts, the Lord, the God of Israel, I have declared to you. This proclamation, it is against the fall of Babylon, Nebuchadnezzar. Vile Media ama Medes na vile Cyrus the Great ata take over from the akina Belshazzar. Okay? So this proclamation ni vile Cyrus ataangusha Babylon. So not only ati Isaiah na prophesy akiwa in Egypt kuhusu akina Jehoiakim na Jehoiakim, but ana prophesy wataenda Babylon after 70 years. Cyrus ata overcome Babylon. Maono ya Mungu inaweza transcend many many years. We read with you Isaiah chapter 9. Isaiah chapter 9, it was talking about Christ, in whose government, in whose shoulders the government of heaven will be. Kabla Isaiah azaliwe na Yesu azaliwe ni 600 years. More than 600 years Christ akazaliwa. The same prophecy vile ilikuwa imeprophesy hiyo, a virgin will conceive, all these things ili come to pass according. There is no prophet except God. God ndio anaweza kuonesha maono na God ndio anaona from the beginning to the end. Okay? So even if satanic agents wanaweza prophesy, but they cannot be accurate like the Lord. Hapa Isaiah ana proclaim against the Babylon, ile Babylon hata ndi inaanza kurule saa hii. So you can imagine, okay? The prophecies of God are true. Now the burden against Duma, he calls to me out of Seir. Mount Seir is Edom. Watchman, watch of the night. Watchman, what of the night? The watchman said, the morning comes and also the night. If you will inquire, inquire, return, come back. This is what the angel anasema. The burden against Arabia, ama the nations of Arabs. In the forest of Arabia, You will lodge, mtakaa. All you traveling companies of Dedanites, of inhabitants of the land of Tema, bring water to him who is thirsty. With their bread they met him who fled. For they fled from the swords, from the drawn sword, from the bent bow, and from the distress of war. For thus the Lord has said to me, within a year, according to the year of a hired man, all the glory of Kedar will fall. You remember Kedar? And their remainders, and the remainder of the number of archers, wale wa kurusha mishale, the mighty men of the people of Kedar will be diminished, for the Lord God of Israel has spoken. That is another proclamation of Edom, ama Mount Seir. Place yote unaonaga Seir, it is about Esau, the descendants of Esau. Okay? Proclamation now against Jerusalem. The burden against the valley of vision. Wait ails you now. And what does it ail you? What ails you that you have all gone up to the housetops? You who are full of noise, a clamorous city, a joyous city. Your slain men are not slain with the sword, nor dead in battle. All your rulers have fled together. They are captured by the archers, wale wa kurusha mishale. This proclamation tulisoma na nyinyi in the book of Second Chronicles, when Matania Zedekiah, ule tunaitaga King Zedekiah, in another name alikuwa anaitwa Matania, anko ya mtu alikuwa anaitwa Jehoiakim. Remember ule alivurutwa to Egypt na Pharaoh, king of Egypt. Now Zedekiah, by the time akuja rule, Jerusalem ilikuwa inakuja kufall because Zedekiah is the last king. You remember how yake the household iliuawa na Nebuchadnezzar. Then Zedekiah akachukuliwa akatolewa macho. Then he was led by chains and fetters of bronze to Babylon. Tulisoma na nyinyi. So Isaiah was still alive at that day. Isaiah was the prophet, major prophet at that time. Bado Jeremiah walikuaga. But Isaiah alikuwa pia ana prophesy against what is happening, what will happen, na anasema what will happen after. Okay, so this proclamation of is Jerusalem, it is how Judah will go to captivity. All right, so msipotee hapo, msipotee hapo. Always remember, hata tukiendelea, kuna ile riba tulisoma kuhusu the kings of Judah. Tuko hapo, tuliacha wakichukuliwa na Nebuchadnezzar. Remember mahali tuko. So the book of Isaiah ana prophesy ni nini imehappen, nini ita happen na nini itakuja kuhappen baadaye. Alright. So anasema all the rulers have fled together. They are captured by the archers, wale wa kurusha mikuki. All who are found in you are bound together. They have fled from afar. Therefore I said, look away from me. I will weep bitterly. Do not labor to comfort me because of the plundering of the daughter of my people. For in this day, it is a day of trouble and treading down and perplexity by the Lord God of hosts in the valley of vision, breaking down the walls and the crying of the mountain. Elam bore the quiver, with Elam has everything to do with Syria, with chariots of men and horsemen, and Kir and covered shields. It shall come to pass that your choicest valleys shall be full of chariots, and the horsemen shall set themselves in array at the gate. He moved to the protection of Judah. You looked in the day to the armor of the house of the forest. You also saw the damage to the city also of David. That is, it was great. And you gathered together the waters of the lower pool. You numbered the houses of Jerusalem and the houses you broke down to fortify the wall. It has everything to do with the vile Jerusalem ilikuwa ambushed na Nebuchadnezzar.
Thus says the Lord God of hosts, go proceed to the steward, to Shebna, who is over the house. What have you here, and whom have you here? That you have helmed a sepulchre, this is a grave here, as he who helms himself a sepulchre on high, who cuts a tomb for himself in a rock. Indeed, the Lord will throw you away violently. That is the judgment again. All right. Okay. This is now impending judgment of the earth. Inasema, behold, the Lord maketh the earth empty and makes it waste, distorts its surface, and scatters abroad its inhabitants. And it shall be as with the people, so with the priest. As with the servant, so is the master. The Lord mourns, the earth mourns and fades away. The world languishes and fades away. Hii proclamation ama hii judgment ni ile sasa tunaitaga judgment day. Iko kwa Isaiah chapter 24. Watu wanapenda kuuliza judgment day itakuwaje? Judgment ndio hii. Iko kwa Isaiah chapter 24. That the earth mourns and fades away. The world languishes and fades away. The proud people, the haughty ones of the earth languish. The earth is also defiled under its inhibitors, because they have transgressed the law, changed the ordinances, broken the everlasting covenant of God. Therefore, the curse has devoured the earth. Remember, the curse inakuwaga ni the tongue ina speak. Okay? Remember that. Therefore, the curse has devoured the earth, and those who dwell in it are desolate. Therefore, the inhabitants of the earth are burnt with fire, and few men are left. Those few men are born again Christians. The new wine fails, the vine languishes. All the new, what is the new wine? Yes, the new wine fails.
Oh, new wineskin.
Eh?
New wineskin.
No, what about the new wine? Yo, not wine, no, new wine. What is the new wine? Exactly.
Gospel of truth.
It is the gospel. It is the gospel. Now, hapa, the gospel will no longer be preached in the end time. The day of judgment day, the new wine will not make sense. Hata ukipreachia mtu hawezi okoka. Salvation haitakuwa. Noma sana. The new wine fails, the vine languishes. What is the vine?
Christ.
Christ ama wewe.
The church.
Because it is the church. You remember John chapter 15? What does it say, John chapter 15? Inasemaga, I am the vine. All right, now umeelewa hapo. Now, the new wine fails, the gospel. The vine languishes. All the merry-hearted sigh. Watu, all the merry-hearted, yani watu wale wamefurahia, wanasema, yeah. All the merry-hearted. Those who are merry-hearted is us. We have drunk the wine of Christ. Now our hearts are merry. Yani merry. Na merry si Mary. Okay? Doreen, usipite pite huko, eh?
Merry Christmas.
Yes, merry ni kunice. Okay? Merry ni kunice. So unajua msee anaweza sema all the merry hearted, not Mary. Ni merry, merry ni kufurahia. The mirth of the tambourines, ama tambourine ceases, hiyo kuimba. The noise of the jubilant end, the joy of the heart ceases. They shall not drink wine with a new song. Strong drink is bitter to those who drink it. The city of confusion is broken down. Every house is shut up so that none may go in. Wow. Every house is shut up. Yani you cannot enter into me. I cannot also enter into you to be saved. Yani you cannot save me at that time. Neither can I be. But now you can be saved through a person. Yani mtu anaweza kupreachia na uokoke.
But at that time haitakuwa. Someni hii kitabu, Isaiah chapter 24 itawabamba. There is a cry for wine in the streets. Kuna watu wanataka gospel kabisa in the streets. All joy is darkened. Hakuna furaha hata kidogo. The mirth of the land is gone. In the city desolation is left. Yaani mili za watu zitakuwa zimeanguka anguka. Unaona hii city is desolation. It means the cities, yes, Dubai na whatever, but pia wanadamu wengi watakufa. Watakufa sana in the end time. And the gate is stricken with the destruction. When it shall be thus in the midst of the land among the people, it shall be like the shaking of an olive tree. You remember the olive trees? The two olive trees. These are the two witnesses. Mnajua wale two witnesses wanakuwa in the book of Revelation. Kunakuwa na two witnesses. Eh? Kuna msee anasemaga huku Kenya. Jamaa anakuwa na manini hivi, mandevu hivi. Anasemaga yeye ndio the one of the two witnesses. Yeye ndio the witnesses. The two witnesses. The two witnesses, according to the book of Revelation, it has nothing to do with the two people. So singoja wasee wawili ati wakuje ati hao ndio the two witnesses. No. It has everything to do with witnesses. Okay? The two olive trees, even in the book of Zephaniah, it is there. Na ndio hii tena tunasoma hapa. So the olive tree, it means kuna the wild olive tree, which are the Gentiles, na the olive tree, which are the Jews. Okay? So these ones, wale watakuwa wameokoka, they shall be witnesses on the earth because of Christ. But this olive tree now is imekuwa shaken. Imekuwa shaken. It shall be like the shaking of an olive tree, like the gleaning of the grapes when the vintage is done. They shall lift up their voice, they shall sing for the majesty of the Lord. Yani, those who are born again, hiyo siku watafurahia. Their mourning shall be turned to joy. So the rest of the world ni kulia wanalia, but sisi tunajua our salvation ndio imefika sasa. So itakuwa vice versa. Watu wanalia, wengine wanafurahia kwa sababu Yesu amerudi. Ni kama saa hii, picture saa hii ati ni Yesu anarudi saa hii. Kama saa hii nafunza Biblia nisikie pere pere pere, tere, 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 nisikie wewe unafikiri anaweza toka nduki aje? Hii inaweza iwacha hapa. Niende nikapokea mwokozi wangu. Na Ansokoto hapo sasa huwezi anza kunieleza ati hapana ticha maliza tu alafu ndio uende nini? Siwezi taka kumaliza. Because the salvation of the Lord is here. But at the same time kuna watu wako mahali fulani wanafanya what is not right. Na kuna mtu aliambia na God okoka, alikataa na akakataa. Now Christ amerudi physically. That's why kuna singing na kuna mourning hapa chini. So some people will mourn, some people will sing. Where will you be? That is you to answer. They shall lift up their voices. They shall sing for the majesty of the Lord. They shall cry aloud from the sea. Yani kushout. Therefore, from the sea is from the world. Okay. They shall now, therefore glorify the Lord in the dawning light. The name of the Lord of Israel is in the coastlands of the sea. From the ends of the earth we have heard songs. Glory to the righteous. But I said, I am ruined, ruined, woe unto me. The treacherous dealer have dealt treacherously. Indeed, the treacherous dealer have dealt very treacherously. Unajua kuwa treacherous ni kama kukuwa disloyal. Ukiona hiyo jina unajua ni mtu anafaa kuwa loyal kwa God, lakini amecheza. Ni kama kubetray God. So ni kama Judas. Judas alikuwa treacherous. All right. Fear and the pit and the snare are upon you, O inhabitants of the earth. Fear and the pit and the snare are upon you, The people of the earth. Yani hell iko, ndio ingine yameandikwa hapa. Fear, uoga, because those who shall go down to the pit hawataamini ile kitu wataona, na you cannot come back to tell us because you are dead. So fear and hell and the snare are upon you, people of the earth. And it shall be that he who flees from the noise of fear shall fall into the pit. Na hii kitu imeanza kuhappen. Kuna watu kama sahi, kuna msee I think alisend kwa group about Trump. Mapasta wa United States kuna vile wameanza kupeleka peleko ni aje, wameitwa meeting na kina Trump waambiwe kuhusu the aliens wanakuja on earth. Kuna mtu hata alikuwa amesendio something kwa group. You see these Nephilims, there is nothing like aliens. Hiyo ni jaba, na ni jaba mbaya, na ni jaba strong, ni jaba strong sana. Na watu wamelewa na jaba huku nje, wanafikiria ati aliens ati hakunanga kitu kama aliens. Ati aliens wanakuwaga sana civilization ingine huko, so wata reach out to man. Man mgani? Didn't you read what God wrote? That kuna terrestrial beings na kuna beings celestial. There are only two beings. Two beings. Kuna mwanadamu, the children of Adam, na kuna the angels. Hakuna humanoid mwingine God alicreate. There is no other humanoid. So if you talk about aliens, always remember it has everything to do with the demons. Those fallen ones, they will return to the earth again. Sai, they rule the earth through the agents. Lakini these guys will return. Na ile design wata return nayo ni design ya deception. Ati kama sahi already, kama it is in the internet, just research. Trump vile aliita some ministers nini, ana prepare them their minds. Na Trump amekuwa akiongea sana kuhusu aliens. It is the preparation of the Antichrist. These aliens watakam na design. Sijui kama mshaiona Teen Wolf. I don't know if you have seen Teen Wolf. Hizi mamovie movie mingi mingi zinakuwaga za Hollywood. Like kuna wase fulani wanatokaga from another planet. Like wanazaliwa kwa hii world. Like wako na powers extra, si kama za mwanadamu. Anaweza fanya kikitu. Mshaiona? Hollywood wamejaza hizo mamovie hizi. Yaani msee anaweza fanya kikitu. Kuna ingine Will Smith alifanya. Hiyo movie sijui inaitagwa aje. Kuna movie Will Smith amefanya ilikuwa kali, ilikuwa about hizo aliens. Hawa wase wanakam, kuna wase wanatoka from another world. Anakam huyo kijana anakuwa ako na powers fulani. Anaanza kutafutwa na ma FBI, anawashinda nini, finally anakuwa sasa incorporated into the system of the world. Anakubalika asome kama mwanadamu, aoe kama mwanadamu. Sasa hivyo ndio wanataka kutu, inaitwa iRobot ama Men in Black. Ziko, yeah, exactly. If you know, you know. Okay, so what they will do ndio watudanganye aliens waga zina exist, ni ati saa hii wameanza UFO zimeanza ati kutuma signal tena. Okay, then utaanza kuona zikiappear into the world, these guys, lakini hawatatokea na mapembe because they know you cannot receive them. What Satan will do, these fallen angels wata transform into men, people and women, but watakuwa na ka aspect kako na power kuliko the rest. They will introduce it. If you don't believe, well, you just wait. Utakuwa unakuta president wa place fulani ni alien, fallen angel, na ako na nguvu ya kufanya kitu fulani in the sight of men, si ati zile za kuficha ficha. So the humans wataanza ku praise The aliens wakidhani ni masaviors of the world. It will happen vile movie zetu zinatuoneshaga. By the time the Antichrist anakanyaga hii world, kila kitu itakuwa already imewekwa vifiti kabisa. Kila kitu itakuwa imewekwa fiti because the same guy atakuwa alien, atakuwa bado fallen, atakuwa bado nini, hybrid. So the governments know. Ukisikia Trump, Trump ni president wa United States. Come on. Haizi anza kuongea vitu ajui. Anaanza kusema kuhusu aliens, anaanza kusema aliens, kuna signals zinakam kwa nini? Right? Ni kuprepare, wanawa prepare your minds. The fallen angels are coming in the form of aliens. Hakuna aliens. Ni mashetani wanataka kuinvade the earth. When you read this book of Isaiah inasema fear itapata wase hiyo day. Si sahi, sahi wase watafurahia, these guys watakuwa integrated into our society. Because when the aliens ama the demons will come in the flesh, they will be incorporated in the systems. Like watoi wetu watakuwa wanasoma na demon physically, lakini huyu mtoi ako na some kind of powers. Na si ni hizo movie tunaonanga Teen Wolf. Najua mshaiona Teen Wolf, wako na powers fulani fulani, wanafanya fanya vitu fulani fulani. Even some cartoons. Kuna cartoon nilirecommend some people hapa waone over the weekend. Hiyo cartoon niliona Friday, nilidownload, nilikuwa nangoja sana itoke. Animation inaitagwa Swapped. It is number one trending in Kenya right now. Swapped. Enda angalia Swapped leo, download kama uko na Netflix, ona. Inaitwa Swapped. Swapped ni hatari, hatari sana. Unaweza elewa mind ya shetani through the cartoons, na hiyo animation ni kali sana. Inaitwa Swapped. Eh? Swapped inaanza, ama niache kuharibia utamu. Unajua kama mjaona sasa itakuwa noma. Ansokota.
Tuambie.
Swapped iko inaanza kanaitagwa aje ka squirrel, kana ka squirrel. Kuna tu vitu wanakula kula, wanaishi in harmony, wanaishi in harmony kabisa. Then ako kanini kamoja ka squirrel kana introduce another bird kwa chakula yao. Then ako ka bird kanaenda kanaleta birds zingine zina invade hawa masquirrel, so wanaanza kuchukua chakula yao. So the time wanang'ang'ania, haka ka squirrel kamoja kanaanguka into a hole, kanaguza kitu ina shine, anaingia into another world, into another dimension. So ile shimo ni portal, so anaingia. Naona nani anasema nimeicheki, noma sana. So that portal anaingia kwa world ingine. That world mpaka beetles zinaongea, kila kitu huko inaongea, nyoka huko zinaongea, wolves huko zinaongea in that world. So as a Christian, as a person uko spiritual, we unajua poa sana world ni mbili. Kuna the physical realm na the spiritual realm. The spiritual realm mpaka nyoka huwaga inaongea. That's why unasikiaga sasa unaweza elewa nyoka alikuwa anaongea na Adam aje. The Garden of Eden has nothing to do with the world. It has everything to do with the pre-world. Iko na everything to do with the spiritual world. Garden of Eden and Eden, mahali nyoka mpaka ilikuwa inaongea. It has nothing to do with the snake, no. Then ina continue, ina continue, ina continue, and then sasa muone kutoka hapo the people wametoka the other side wanakuja on this other side. Okay, inaitwa Swapped. Kama hujaona Swapped, enda itafute leo, itakubamba. But be spiritual, jaribu kuitoanisha uone. Finally uta understand that then uko kwa that world kuna vitu zinaitwa zoo, DZO. Then this zoo iko na some powers in that world. Those animals ziko huko zikipata that power from zoo, iki kizoo ni kibeast, ni kimti kikubwa.
Ni kimti kikubwa kinatembea. Na mpaka huko nyoka in that world iko na ka element kamti. Even the gazelles za huko hiyo world ziko na matawi hapa juu ni kama mti. So ile kitu inakwambia Edith ni Ezekiel chapter 31, the garden. Kulikuwa na miti zimepandwa na God. It has nothing to do with the trees. It has everything to do with entities. So this zoo, those animals ziko hiyo world zikiguza hiyo zoo, zina turn into something else. So aka kasquirrel kalitoka the world of man, kaliingia into that world, kaka change into fish, kaka change into bird, kaka change. Ala, hii world iko aje? Kulikuwa na Firefox, Firewolf anakasirika kwa sababu zoo anapatia hawa wasee powers. So this Firewolf alikama akachange, akabanish all these zoos zikatoka in that world, akazifungia ziwezi ingia, ati ndio aterrorize that world with fear. So shetani anatengeneza narrative, Mungu ni mbaya. So anaita God the Firewolf, ule uwaga na rule na fear. Go see for yourself. It is swapped. Yani God anakuwa shetani kwa hiyo cartoon na shetani anakuwa God kwa hiyo cartoon. Go see. Okay? That is where we have come as the world. That kutakuwa na entities, the fallen angels watatoka in their world, wakuja into our world na wagrow na watoto wetu. It will happen. By the time the Antichrist anakanyanga chini, kila kitu itakuwa shwari. Watoto wetu watakuwa wamesoma uchawi first hand na hawa watu watakuwa wamesoma uchawi, na chakula ya these guys itakuwa watoto wetu. So itakuwa watakuwa na kula watoto wetu mbaya sana na kukunywa damu zao. So ile war iko karibu, you cannot even imagine that these guys are coming. Lakini as believers, wacha wakam, watatupata huko. Pia wao wataona kitu hawajaiona. Nemesti anasema sasa ndio wataelewa because wame try out in the realms. Yes? No. Si huyo. Because in the world, in the realms wamejaribu kukuja saa zingine wana possess mchawi, wana possess nani, all these things. But this time round watakuja physically. The more watu wanakuwa wicked, the more wanakam. The more technology inapanda juu, the more watabecome. You see kama the sun, CERN, of the head-on collision ile inakuwaga Switzerland. What they are trying to do, they are trying to open that portal ya the demons waingie into the world na sisi tuweze kwenda into the world. It is happening even scientifically. It is happening. So don't be naive as a Christian. Research vitu zingine. Okay? Research. Usipatwe tena uko off. But the presidents are Freemasons. Most of them. 98, don't worry. You'll know when it's too late. All right. Teacher, hauoni watoto siku hizi wanapotea sana? Yeah, watu wanapotea sana. Lakini sisi watoto wetu hawatapotea kwa sababu ya Mungu. Even those fallen angels and Satan and that system wanajaribu kuleta, pia wao hawajui ni nini watakuja kufind. Because watoto wa Mungu Kristo bado wanaishi duniani. Sasa itakuwa vita ingine, pia wao watajua sisi si wachache. In fact, hizo vitu zinafanyanga nifurahie saa zingine. Because shetani pia atajua tuko na nguvu fulani. Ametujaribu kwa kiroho, atatujaribu kwa kimwili. Atajaribu kufunga systems za kununua chakula, za mavazi, za whatever. Na bado tutakula, tukunywe, tuende shule. Yeah. Atakuwa amefunga na bado tutasurvive. So pia yeye atajiuliza maswali fulani. By the time Yesu amalizane na yeye, Ile siku Yesu atakuwa amerudi, atakuwa amesumbua shetani. So shetani ni mtego tu anajiwekea, anadhani anakuja kusumbua, sisi tutamsumbua tu. Anyway, now the earth is violently, violently broken. The earth is split open. The earth is shaken exceedingly. The earth shall reel and to and fro like a drunkard, and shall totter like a hart. Its transgression shall be heavy upon it, and it will fall and not rise again. This is the final battle. The world that you see, you shall never see it again. It shall never rise up again. And it shall come to pass in that day that the Lord will punish on high the host of the exalted ones. And these exalted ones are the fallen angels. And on the earth, the kings of the earth. They will be gathered together as prisoners are gathered into the pit, hell. Mungu ata make sure amewashikanisha pamoja pamoja. Those who worked for them and the fallen ones. And will be shut up in the prison. After many days, they will be punished. Then the moon will be disgraced and the sun ashamed. For the Lord of hosts will reign on the Mount Zion and in Jerusalem and before his elders graciously. Ama gloriously. Yes, any other question? Wacha tuone maswali ndio tufunge. Wacha tuchukue maswali ndio tufunge. Wacha tusikie Doreen, then tuanze kupata maswali kutoka pale kwa TikTok. Just pin it for me. Tuende nalo. Yes, Doreen.
Huu wakati grace itaondoka,
Grace asi?
haya mambo yote yakifanyika hakutakuwepo na grace. Grace haitakuwepo.
Yeah, itakuwa noma. Itakuwa haitawezekana kukua. Thank you. All right, you can't be a president if you haven't sold your soul to Freemasonry. Facts voters should know. Many voters can't understand your statement, my friend. They just can't. Ati hauoni wamekuja na apps za kufanya dogi na paka ziongee. Hizo ni demons. Exact. Okay, hizi vitu zitatusaidia as applications na technology, but wako na part kubwa sana kwa hizo vitu. What they are presenting to our children and the world, that dogi inaweza ongea. Because in their world, dogi huongea because it is an entity. So mtoi ile siku physically ataona dogi inaongea physically, atasema, "Ah, hii ni kitu ya kawaida." Exactly. So they are wana prepare watu psychologically. Hata sahi a lot of Christians wanapigwa mawe sana than it used to be. Ni true. Any other question? Any other question? Okay, thank you. Alright, kama hakuna swali ingine hapa, naona hakuna swali ingine na pia hapa hakuna swali ingine kwa TikTok, kwa Google Meet. So maybe we can malizia hapo, tuendelee kesho.
Mwalimu Johnson anauliza hapo kwa comment. Miguu ameuliza, acha we umjibu, maybe mi nitampoteza. Anauliza mguu kwa dream ukishikwa inamaanishaje kwa dream ukishindwa kutembea
Niambieni, niambieni.
miguu Yani
Yes, mtu akishikwa mguu kwa dream inamaanishanga? Yaani mguu inamaanisha nini?
Gospel of peace.
Hiyo ni kiatu.
Dominion.
Also dominion.
Dominion.
Dominion. Inamaanishaga dominion. So ukishikwa mguu kwa dreams ni dominion. Okay, dominion ni kudominate, you cannot dominate. That's all. Kama wewe ni mwanabiashara, kwa biashara yako you cannot dominate ukishikwa mguu. You can't. Thank you, Doreen. Yes, stagnation. Yes, stagnation. Yes.
Umesema hakutakuwa na kuokoka tena.
Saidia maji. Saidia maji. Yes.
Sasa Ni aki hapo sijaelewa kabisa. You mean uta lead mtu into salvation alafu
You cannot. Hawataki. Neema itakuwa imefungwa. Unajua watu wanaonaga ni kama jokes. Kuna siku moja neema itaisha. Kuna siku moja Mungu atafunga neema. Nakwambia watu watateseka huku. Yaani huwezi ruhubiria mtu aokoke. Iko hivyo tu. Si mimi nimesema Kasandi, ni God. Sasa we Kasandi.
Teacher, hapo ndio restrainer ule wa Mwai anakuanga ashatolewa.
Tusome tusome
Yeah, that is the, yes, it is the restrainer.
Restrainer.
The restrainer ataondolewa. The restrainer ni the Antichrist. Who is this? The Holy Spirit.
Ni mwaka gani?
Yeah, naweza ongezea hapo kwa Kasandi.
Yes, the restrainer. Sawa.
Hapo hapo tumesoma 24 verse 10.
Yes.
Yaani hao zote zitakuwa zimefungwa, hakuna kuingia na hakuna kutoka. So Christ atakuwa anaingia na hakuna mwenye anamkubali aingie.
Yes.
So hao imeshafungwa saa hiyo.
Imefungwa, neema imefungwa na nyumba zimefungwa. Unajua Kasandi anataka kupreach hiyo time. Kasandi si uanze sahi, si preach sahi. Kwani kuna shida ukipreach sahi? Mbona una preach the judgment day?
Teacher, unajua watu wengine wanapenda vitu za last minute.
We wacha.
Sasa nilikuwa nataka kuambia, cheki ni mbaya.
Hii mambo ya Mungu si kama voting ya Kenya. Ati uko kadi, uko kadi. Siku ya mwisho ndio watu wanachukua kadi. Kama next year karibu election kutakuwa kumejaa hivi watu wa kwenda kuchukua kadi. Lakini saa hii hata ushughuliki. Hauyuko kadi. Sasa neema si hivyo. Neema ya Bwana Yesu haiko hivyo. Ati the last minute, no. Na hata extend.
Mapema ndio best.
Mapema ndiyo best. Okay. Mwai, tupatie ile verse ya the restrainer. Mwai. Mwai ndio anapenda hiyo the restrainer. Then Kush anauliza, do this demon stay beyond the ice wall of Antarctica? This demon. No, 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 no. Hizo tu zinakuwaga story wa kutupea tu ati wanakaa huko Antarctica. No, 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 no. These guys hata huku Kenya kunazo. These guys already wamefika, wako area na government yenyu zina kuna watu wanajua what is happening. Wako huku already. Wako huku. Lakini huwezi ingia. Wengine wako kambi kwa makambi za majeshi. Mahali wachache tu ndio wanajua. God bless you so much, teacher. Juu ya topic ya leo, I love the end time messages. All right. God bless you too, my friend. God bless you too. Ni kutuuzia uoga. Demons ziko everywhere. Cha kushangaza, your neighbor can be a demon. Yes, ni true. Ni true. Any other question, guys? Any other question? Any question? Kuna maswali kweli? Tumalizie hapo. Monday blues. Unajua Monday watu wanakuwaga. It is the first day of the week. Leo tumefikisha 24, so kesho tutaendelea. Hata mi natumai sana tutamaliza Isaiah in these coming months. Tumalize the book of Isaiah mpaka 66 huko. Amen, amen, amen. Okay. No question? Okay, maybe an intercessor anaweza tuombeshea, we say the words of the grace tumalize. An intercessor. An intercessor. That intercessor ajitokeze pia yeye sasa afanye his or her part.
Teacher, acha niombe.
All right, omba Kasandi.
Father, in the mighty name of Jesus, we come before you this evening. We Give you thanks and glory, Heavenly Father. We say thank you for the word, Heavenly Father. Thank you for strengthening us, Heavenly Father. Thank you for showing us your way, Heavenly Father. We worship you, magnify your holy name, Heavenly Father. We acknowledge that you are the Lord of Lords, that you are the King of Kings, Heavenly Father. Thank you for this journey of salvation, Heavenly Father. We ask that you may be able to strengthen us, Heavenly Father, that you may be able to give us the spirit of knowledge and understanding, Heavenly Father, so that we may be able to live according to your ways, Heavenly Father. Thank you, mighty God, for all these people, Heavenly Father, your people whom you have chosen, Heavenly Father. Thank you for the souls who are out there, Heavenly Father, yearning for your word, Heavenly Father, wanting to get closer, Heavenly Father, to get to know who you are, Heavenly Father. May you bring them closer, Heavenly Father. I speak healing towards the people who are sick, Heavenly Father. I pray that you may be able to meet each and every member of us at the end of their needs, Heavenly Father. Thank you for our teacher, Heavenly Father. May you guide and protect his family, Heavenly Father. May you meet him at the end of his needs, Heavenly Father. I pray this short prayer, believing in your name. In the mighty name of Jesus, I pray and believe. Amen.
Amen, amen, amen. And may the grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
Of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
Amen.
Amen.
Amen, amen. So God bless you and good night. Kesho tutaendelea na Isaiah chapter 26, 25, poleni. All right. God bless you. Watu wa TikTok.
Jina la Yesu
Amen, amen.
ni ngome imara, wengi wamelikimbilia wakawa salama.
Good night, good night, good night. Tupataneni kesho.
Jina la Yesu